Naam, mtazamaji, karibu kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii jioni ya leo. Mimi ni Faith Ndeto na mwezi huu wa Januari tumekuwa tukizungumzia afya ya uzazi. Kwa sana sana tumekuwa tukiguzia ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi. Mwezi wa Januari ni mwezi wa kutoa hamasisho kuhusiana na ugonjwa huu wa saratani ya njia ya uzazi. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita nilikuwa naye muuguzi Stacy ambaye alitusaidia kuelewa sana ugonjwa huu, nini kinasababisha ugonjwa huu na njia za kufanyia uchunguzi. Lakini hii leo ninaye muuguzi mwingine ambaye pia anahudumu kama muuguzi wa saratani. Atanisaidia pia kuendelea kujibu maswali mengine mengi kuhusiana na saratani hiyo. Lakini kabla hatujaanza mazungumzo, niruhusu niweze kumkaribisha ajitambulishe, atupe jina lake, anakufanya kazi, kisha tutaendelea. Karibu sana muuguzi.
Asante. Kwa majina naitwa Bernadette Ngumu. Mimi ni muuguzi na hudumu katika Cancer Center ya Machakos, ambapo tunakutana na wamama, wababa na hata watoto wengi ambao wako na shida ya saratani na tunaweza kuwasaidia.
Naam, asante sana. Kabla tujaingia kwenye maswali yetu ya siku ya leo, tuelezee, tunajua kwamba ukienda shuleni kuanza kusoma kazi ya udaktari ama uuguzi, hauanzii kusema mimi ni muuguzi wa saratani. Ilifikiaje ukaamua wacha sasa nisomee uuguzi wa saratani?
Okay, kwa kweli nikiingia pale sikuwa nimeamua ningetaka kuwa kwa utibabu wa saratani. Lakini kulingana na wale wagonjwa nilikuwa nakutana na wao, sana sana wagonjwa wa saratani ya njia ya uzazi, iliniguza sana, nikakuwa na ile interest kutaka kujua zaidi juu ya kujikinga sana sana na kutibu. Ndipo nikaamua mimi niingie huo upande niweze kujua mengi na niweze kuwasaidia wamama. Sana sana wamama wa hapa kwetu Machakos, ambao wengi wanakuja kwa stage wakiwa washafika stage ya mwisho. Nikaamua mimi nichukue hiyo kama jukumu yangu niweze kuwafunza jinsi ya kufanya screening na jinsi ya kujiangalia, wajue ni njia zipi ama ni symptoms zipi zinaweza kutokea na waweze kukuja hospitali. Yeah.
Umekuwa muuguzi kwa muda gani hivi?
Tangia pale niliingia nursing school ni kama miaka 15 hivi.
Kwa hivyo umekolea sana kwenye hii kazi.
Yeah. Nimekolea.
Kwa hivyo mgonjwa yote akikutana naye anajua kwamba ako kwenye mikono ya mtu ambaye anaifahamu kazi yake vizuri.
Kweli.
Naam, asante sana. Wiki iliyopita, wiki mbili zilizopita tulikuwa naye muuguzi Stacy ambaye pia mnafanya naye kazi na alitusaidia kuelewa kidogo saratani ya njia ya uzazi. Akatueleza kwamba inasababishwa na virusi vya aina ya HPV ambavyo zinaweza kuishi kwenye mwili wa binadamu bila madhara yoyote hadi pale ambapo zinaanza kukua isivyostahili, ndivyo pale saratani inaanza kuzuka. Umesema kwamba kuna kina mama ambao walikuwa wanakuja hospitalini kama saratani hii imeenea sana, imefika kwenye kiwango cha matibabu hawezi saidia sana. Niulize, ni vile dalili hizi hazionekani haraka ama watu wengine wanapuuza? Ni nini kinafanya mtu achelewe sana hivyo?
Kwa kweli wengi hupata dalili. Lakini kwa kuwa dalili ya kansa inaweza kuwa kama dalili ya ugonjwa mwingine yoyote kwa njia ya uzazi, wengi wanaweza kuwa wanafikiria labda ni ugonjwa mwingine. For example, mtu anaweza kuwa anasikia kuumwa tumbo chini, anaona uchafu, anaenda hospitali, anatibiwa, anafikiria ni ugonjwa labda wa mkojo ama wa njia ya uzazi, lakini hawafikirii kama ni kansa. Kwa hivyo wengi wanaweza kuwa na dalili, lakini wengi hawaelewi. Mtu akipata dalili anafikiri, ako supposed kufikiria ni kansa. So wengi wanapata dalili, wengine wanaenda hospitali, na sababu watu wengi hawana ile high index ya suspicion, wagonjwa wanatibiwa, lakini ugonjwa ambao sio. Wagonjwa wengine pia wanaweza kupuuza akifikiri ni dalili ambazo zitakwisha. Lakini kwa vile tunajua kansa zinaweza kuendelea. Kwa hivyo wengi wanakaa wakingoja ziishe, wanakuja kama ishaenea.
Hebu tuguzie kidogo hizi dalili.
Labda kuna mtazamaji ambaye hakuungana na sisi wakati huu tukizungumzia dalili za ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi. Hebu tupe hizi dalili ni gani ambazo zinafaa kumfanya mtu akiziona inamlazimu afike hospitalini.
Kwanza ya kwanza, kuona uchafu. Kuona vitu ambavyo vinatoka ambavyo si vya kawaida. Uchafu unaweza kuwa wakala inakaa mchanga hivi brown. Wakati mwingine uchafu unakuwa na harufu mbaya. Mtu akikutana na mzee wake kimwili ama mpenzi wake kimwili anaona damu. Kuumwa na sehemu ya chini ya tumbo. Wengine kuumwa na sehemu ya chini ya mgongo. Na hata wengine kusikia mwili uko vibaya. Kwa hivyo inakuwa vizuri mtu akiona dalili hizo anakuja hospitali. Wengine kuona damu mara mingi kwa mwezi ama ikikuja inakuja mingi. Inaweza kuwa dalili ya saratani.
Tunajua kwamba saratani iko na viwango au stages. Hizi dalili zinajitokeza tu hata kama hii saratani iko kwenye kiwango cha kwanza?
Inategemea, kunao wanaonyesha dalili mapema sana, wanaweza kuwa kiwango cha kwanza na bado wanaonyesha dalili. Kuna wengine itakawia mpaka stage za karibu mwisho, karibu stage ya 4. Lakini kwa kweli wengi hata akikuja stage ya 3 atakwambia ya kwanza kitambo kidogo alikuwa anaona dalili fulani. Kwa hivyo kwa wengi wanapata dalili mapema.
Na kwa hivyo wasia wako ni ukiona hizi dalili fika kwenye kituo cha afya. Unaweza kufika na ukaambia daktari au muuguzi, naomba nifanyiwe kipimo cha saratani ya njia ya uzazi? Au ni lazima kwanza wakutibu magonjwa mengine?
Kwa kweli. Kwa kweli ukiona dalili yoyote ya njia ya uzazi, tunajua hiyo ni sehemu ambayo wengi wanaficha. Ni vizuri wewe kama mwanamke ukifika pale hospitali, ukitibiwa mengine waweza kumwambia daktari, naweza kupimwa. Na pia ni vizuri tuichukulia kama kitu cha muhimu na kitu cha lazima kwetu kufanya screening ama kufanya ile utafiti. Si ati unatafuta ugonjwa, lakini ni kuangalia kama kunaweza kuwa na dalili. Mtu anaweza kuenda hospitali aseme angaliwe kama kuna saratani ama anaweza kuangaliwa kama kuna virusi za HPV.
Sababu hivi virusi vinaweza tu kuishi ndani wa mwili.
Aha.
Kuwa na hivyo virusi ni kumaanisha kwamba nina saratani?
Kuwa na virusi haimaanishi saratani. Kuna wengi ambao wako na virusi Vya HPV.
vya HPV.
Lakini hawajapata saratani. Lakini asilimia tuseme kama percentage kubwa wanaweza kupata saratani. Na pia inategemea na nguvu za mwili wa mtu.
Kwa hivyo nini mtu anaweza kufanya ili kuzuia hii HPV isiingie kwenye? Kuna njia za kuzuia HPV?
Kunazo. Kwanza kuwa na mpenzi mmoja. Pili, kutoanza ngono mapema. Ndio sababu tunahimiza wasichana wetu wasiingie ngono mapema. Sababu wengi wanafanya na watu ambao wamekomaa kimiaka. Wanaweza kuwa wanaume hao wamekutana na hiyo virusi. So kama mtu amekutana na virusi, akutane na msichana mdogo, msichana anaweza akapata virusi. Na inategemea na mwili wake. Wengine mwili inatoa ama inafanya ile inaitwa eradication. Kwa wengine inaweza kuendelea hata mtu akafika kama miaka 30 akiwa na virusi. Kwa hivyo ni kuwa na mpenzi mmoja, kutoanza ngono mapema, na pia tunahimiza watu watumie protection.
Naam, asante sana. Turudi pale kwenye dalili. Kuna dalili ambazo zinaweza lingana na magonjwa mengine. Labda kusema mwili kutoa uchafu, uchafu kutoa kwenye sehemu yako ya uzazi. Labda kuna dawa mtu ambazo anaweza kuwa anakunywa ambazo zinapelekea kuwa na hizo dalili. Akifika hospitalini, unauliza maswali gani ili kuanza kujua ni nini kinaweza kuwa kinasababisha huu uchafu kutoka?
Kwa kweli kuna matibabu ambayo yaweza kufanya mtu akaweza kuwa na kutoa uchafu kwa njia ya siri.
Kwa mfano, kama mtu amekuwa akitibiwa na zile tunaita antibiotics, hizo antibiotics zinaweza kuua zile tunaita normal flora ama zile bakteria mzuri kwa mwili. Zikiua hizo bakteria mzuri kwa mwili, kuna uwezekano wa kupata infection sababu normal flora zimekufa na mtu anaweza kupata discharge ama uchafu. Kwa hivyo mama yeyote, msichana akikuja hospitali kama ako na uchafu kwa njia ya siri, tunauliza kuna dawa yoyote umekuwa ukitumia? Kwa sababu dawa inaweza kusababisha. Tunauliza kuna ni wakati mgani ama uko kwa stage gani ya period yako, sababu tunaelewa mwanamke within the monthly period kunakuwa na discharges tofauti. Kwa hivyo akikuja tu, si kila discharge tunachukulia inaweza kukua dalili ya kansa. Tunauliza inaweza kuwa imetokana na nini, na kutokana na majibu yake tutaweza kujua, lakini tunahimiza kila mwanamke afanye screening at least mara moja kwa miaka 3 kama mtu ako HIV negative. Kwa hivyo hii inatusukuma wapi? Pia kujua hali yako ya HIV. Kwa wale ambao wako na virusi za HIV tunawahimiza wafanye kila mwaka na pia wakunywe madawa vizuri, sababu wakikunywa madawa ya kuzuia makali ya HIV pia chances za kupata kansa inaenda chini.
Inarudi chini. Naam, asante sana. Sasa tugeukie njia za uchunguzi. Ni njia gani zinatumika ili kufanya uchunguzi kubaini kwamba huyu mwanamke huyu anaweza kuwa na saratani ya njia ya uzazi?
Okay. Uchunguzi tutaenda pale pale kwa njia ya uzazi ambapo tutaweka kifaa ambacho kinafungua na kuona kule ndani kabisa. Njia ya uzazi inakaa kama baluni. Ukipuliza baluni itakuwa na mdomo. Huo mdomo unafungua kuingia kwa baluni ndani. Kwa hivyo huo mdomo, hiyo ndio njia ya uzazi ambapo tuna
Kwa Kiingereza inaitwa cervix.
Yes, cervix. Cervix hapo ndio tunaangalia. Angalia tu vile baluni imeumbwa. Hivyo tu ndio njia ya uzazi inaumbwa. Kwa hivyo kwa huo mdomo hapo ndio tunachukua cells, tunaenda kuziangalia. Kwa hivyo tunafanya utafiti, nitatumia majina ya kimombo. Tunafanya ile inaitwa via na via vili ambapo tunachungulia na tunaweka dawa fulani ambapo tutaweza kuangalia kama inabadilisha rangi.
Inabadilisha rangi kama litmus test hivi.
Yes, hivyo. Then ikibadilisha rangi tutafanya utafiti zaidi kuangalia hiyo kubadilika rangi ni kwa aina gani. Tunaangalia vizuri, alafu kuna matibabu ambayo tunaweza kupeana papo hapo.
Wakati uchunguzi kulingana
Yes, tukishamaliza uchunguzi kulingana na matokeo ambayo tumeona. Kwa hivyo hiyo inaitwa via vili.
Via vili.
Yes. Kuna ingine tunaita pap smear. Sana sana ukienda kama pale Machakos Level 5 Cancer Center, tunachukua cells hapo kwa njia ya uzazi. Tunaenda kuangalia zimeanza kubadilika ama ziko vile. Pia tunafanya hiyo human papilloma virus screening. Tunachukua pia discharge hapo, tunaangalia kama virus, antigen of the virus iko. Tunaangalia hiyo virus ikoje. Yes, kama kunayo ama hakuna. Kwa hivyo kwa utafiti tunafanya hiyo ya kuangalia, tunaweka dawa kama litmus paper, tunaangalia kama imebadilika.
Via vila.
Pia tunaangalia cells zenyewe, hiyo inaitwa pap smear, ama tunaangalia kama kuna uwezekano wa HPV virus. Yes.
Niulize kuhusu, tutaanzia na via vila. Umenieleza kwamba mnafungua hiyo shingo ya njia ya uzazi. Mnaweza kuweka ni dawa au matone ya dawa fulani ambayo inawasaidia kuchunguza kuona seli za mwili ambavyo au kama kuna rangi tofauti ambayo itatokea. Uchunguzi huu unachukua muda gani na hiyo dawa ni salama kwa mwili wa mwanamke?
Kusema kweli wengi wanaogopa, wanafikiria ni itachukua muda mrefu. Tunafanya dakika 5 tumemaliza. Kuingiza, kuweka dawa ambayo haina madhara yoyote kwa mwili na kutoa
Sample ama seli hiyo.
kutoa results yake Within 5 minutes tunamaliza.
Kwa hivyo hiyo Unapokea matokeo yako papo hapo.
Papo hapo.
Ah, ni rangi gani ambazo mnaangalia ama inategemea?
Papo hapo. Hiyo yenye tunaangalia VIA inatoa whitish na villi inatoa yellowish. Kwa hivyo kuna vile sisi tunaangalia. Yes.
Kisha pap smear inachukua muda gani?
Pap smear nayo pia kama dakika 5, mgonjwa anaingia ama mama anaingia, tunamwelezea, tunaweka hicho kifaa kwa utaratibu, tunafungua na kuchukua zile cells. So kama dakika 5 tu.
Na kupata matokeo ya pap smear yanachukua muda gani?
Matokeo ya pap smear inaweza chukua siku 3 to wiki 2 kulingana na ile wale watu wako, kwa sababu watu wengine kama vile unajua, kama pale Machakos level 5 watu ni wengi ambao wanatumwa kutoka kaunti yote na kutoka kaunti jirani.
Kaunti jirani.
Kwa hivyo wakati mwingi kazi inakuwa mingi. Kwa hivyo tunapea watu wiki tu wiki 2. Aha.
Na hii nyingine umeita HPV.
Hiyo HPV inaweza chukua kama siku 2 3 kulingana na ile kazi tunayo tu wiki moja.
Yeah.
Yeah.
Kwa hivyo kufanyia uchunguzi wa saratani ya njia ya uzazi ni lazima muuguzi au daktari aweze kuangalia shingo ya njia ya uzazi ili kuona seli au kuona kama rangi, wakiweka hiyo dawa kama rangi inabadilika. Wakati mwingine mtu anasema kwamba hii ni sehemu ya siri. Si mungetoa damu ili msinifikie sana?
Okay, kwa kweli wengi wanaona ikiwa njia ya siri, of which ni ya siri, ndio sababu imefichwa. Lakini kumbuka tunatafuta seli kwa hiyo sehemu peke yake. Kwa hivyo kwa kutoa damu hatungeweza kutoa damu. Lazima tuchukue kilicho hapo kwa shingo ya uzazi.
Na mtazamaji uelewe kwamba wahudumu wa afya wanafanya kila kitu ili kuhakikisha kwamba afya yako inalindwa na kwamba hauishi na ugonjwa ambao unaweza kutibiwa kwa kufanyia uchunguzi kwa wakati unaofaa. Na asante sana, tumeweza kuangalia hizo njia zote ambazo ni za kupima. Niulize, nani anaweza kupimwa na ni njia gani ambayo ni salama kwa mwanamke wa umri gani? Ni njia gani ambayo ni salama inaweza kutumika? Labda inaweza tumika kwangu, lakini kwa mtu ambaye yuko chini yangu kiumri haiwezi tumika kwake.
Okay, kwa kweli mtu yeyote ambaye ni mwanamke ambaye anashiriki ngono ni vizuri afanye screening. Kwa mara mingi tunasema mwanamke ambaye amefika miaka 30 kwenda juu anahitaji kufanya HPV screening na pap smear. Lakini kuna wengine kwa sababu ya ile exposure wanakuja mapema. Lakini kwa research ambazo zimefanywa tumeona wengi ambao wanapata HPV mapema kama miaka 10 na kitu, miaka 20 inaisha yenyewe. Kwa hivyo tunahimiza mwanamke yeyote ambaye ako 30 years kwenda juu afanye utafiti. Wenye walishaanza kitambo wanaweza wakafanya. Yes.
Kwa hivyo njia ya kufanyia uchunguzi labda via vila, pap smear ama HPV ni muuguzi au daktari atatathmini, ataamua.
Ataamua kwa sababu ukiangalia mashinani tunafanya utafiti. Mara mingi tunafanya via ama via villi kwa sababu hiyo haihitaji muda mrefu na itahitaji mgonjwa angoje results.
muda mrefu,
Kwa hivyo mashinani wote wanaweza kufanyiwa hiyo via villi na pia pap smear ikikuwa wanaweza wakafanyiwa. Lakini kwa wengi ambao miaka imesonga tunafanya pap smear. Yes.
Hiyo ndo ambayo inapendekezwa.
Inapendekezwa kwa ambao wamesongesha miaka.
Na ile HPV?
HPV hiyo ndio tunasema kutoka 30 years to 49, hapo ndio tunafanya HPV.
Nimeweza kuona kwenye madaktari wa kwenye mitandao kuna kifaa ambacho wanasema mwanamke anaweza kujipimia yeye mwenyewe nyumbani. Atumie, inakaa kama sindano hivi ambayo anasaidia, anaingiza kwenye shingo ya njia ya uzazi, kisha akitoa anaweka kwenye, anarudisha kwenye, inakaa kama chupa hivi, alafu anatuma kwenye maabara ili aweze kupokea matokeo. Hiyo inaitwa
Hiyo ni HPV screening ambapo iko na self, unaweza fanya self collection ambapo wewe utaelezewa jinsi ya kwenda kuchukua.
Kujipima.
Si sindano per se, hiyo ni brush, iko brush.
Yeah, oh yes, na, yeah.
Kwa hivyo mwanamke anaingiza kwa njia yake ya siri kama ameoga, amekauka vizuri, anaingiza na kuzungusha kama vile tutamwelezea, ndio aweze kuchukua chembe chembe za cells hapo na atoe vizuri, aweke kwa chupa ambayo chupa iko na preservative, afunike vizuri na atume kwa maabara.
Hiyo mnapendekeza mwanamke kujifanyia hicho kipimo?
Ya, tunapendekeza. Kwa wengi wanafurahia kwa sababu tukiweza kujua mwanamke yeyote ako na virusi vya HPV ambayo amejifanyia mwenyewe bila hata kujiexpose kwa watu, itaweza kutusaidia kumtibu.
Kumtibu.
Yeah.
Hicho kifaa kinaweza patikana kwenye maduka ya madawa au?
Kwa wengine wanauza, lakini maduka mengi hayajapata bado. Lakini akikuja hospitali aseme angetaka akajipime, tunampa aende ajipime na atuletee.
Naam.
Yeah.
Asante sana. Mtazamaji, hii leo tunazungumzia saratani ya njia ya uzazi. Utakumbuka kwamba mwezi wa Januari ni mwezi ambao umetengewa kote ulimwenguni kutoa hamasisho kuhusiana na saratani ya njia ya uzazi. Kadri maisha yetu yanavyosonga, teknolojia ikibadilika, magonjwa mengi yanajitokeza. Kwanza kwa sababu teknolojia ya matibabu imeimarika, tunaweza kufanya uchunguzi wa mara kwa mara, tofauti na hapo awali ambapo teknolojia haikuwa kama ilivyo sasa. Kwa hivyo teknolojia imesaidia sana katika kutoa matibabu na katika kuchunguza magonjwa mengi. Na ili kuendelea kuboresha afya yako, ni muhimu kwako wewe kufanyia uchunguzi wa mara kwa mara. Ametuelezea njia tofauti za kufanyiwa uchunguzi wa saratani ya njia ya uzazi. Tunajua kwamba saratani ni kati ya magonjwa ambayo yanaongoza kwa vifo vingi kote ulimwenguni kila mwaka, na wanawake wengi wako kwenye hatari. Tunajua kwamba saratani ya njia ya uzazi inaathiri wanawake tu kwa sababu ndio ambao wako na shingo ya njia ya uzazi. Kisha kuna saratani ya matiti ambao kwa sana pia inaathiri wanawake. Kwa hivyo ni muhimu kwako wewe kuweza kuelewa mwili wako, kuelewa matibabu ambayo yanapatikana na njia salama za kujikinga. Mtazamaji, hapo kidogo tu niruhusu niweze kuchukua mapumziko mafupi, lakini nikirejea tutakuwa tunaendelea na mazungumzo zaidi. Unaweza pia kuendelea kutufuatilia kwenye mtandao wetu wa Facebook pale Undugu TV Kenya. Unaweza pia kutumia arafa fupi, nambari ya simu ni 0782 705 705. Tuelezee una maswali gani au ungependa kuona nini kwenye kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Mtazamaji, usiende mbali, nikirejea tutakuwa na maswali mengi zaidi. Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Afya Bora kwa Jamii. Jioni ya leo tunaendelea kuzungumzia kuhusu saratani ya njia ya uzazi, na kwenye studio zetu ninaye muuguzi wa saratani Bernadette Ngumu ambaye kwenye awamu ya kwanza amenisaidia kuelewa zaidi kuhusiana na uchunguzi au njia tofauti za uchunguzi zinazotumika kupima saratani ya njia ya uzazi. Hivi sasa tutaendelea na mazungumzo yetu na tutaangazia matibabu yanayotolewa pale ambapo mtu anafika kwenye hospitali na mmetambua kwamba yuko na saratani ya njia ya uzazi. Tuelezeni matibabu, mnaanzia aje matibabu?
Okay, mwanamke anapokuja hospitali, tumefanya diagnosis, tukaona kwa kweli ako na kansa. Labda niwarudishe kidogo. Tunapofanya ile screening, tuone cells zimeanza kubadilika. Tunachukua nyama. Kuna kifaa spesheli ambacho tunachukua kanyama kadogo, si kubwa, kwa shingo ya njia ya uzazi.
Tunapeleka kwa maabara, wanachunguza. Hapo ndio wanaotuambia kama kweli kuna saratani. Tunapopata kwa kweli kuna saratani pale, kuna chembechembe za saratani, tunaangalia ni wapi pengine kunaweza kuwa na saratani. Kwa nini? Sababu saratani hizo cells ziko na uwezo wa kutoka pale zikaingia pengine. Zinaweza kupitia kwa damu, zinaweza kupitia kwa ile tunaita lymph nodes, ama zinaweza kwenda kwa cells ama organs zenye ziko karibu na njia ya uzazi. Kwa hivyo tunapiga picha. Picha ambayo iko na umaarufu fulani ambao unaweza kuonyesha kama kuna cells za kansa pengine, sana sana kwa lungs na zingine kwa tumbo, sana sana kwa maini, liver. Kwa hivyo tukishabainisha kuwa hakuna cells pengine, kunao matibabu ambayo tunaita ya chemotherapy. Chemotherapy ni dawa ambayo tunaweka kwa mshipa na pia tunaweza kuchanganyisha na ile tunaita kuchoma ama radiotherapy. Hizo mbili tukishikanisha, outcome itakuwa mzuri zaidi. Yes.
Na nimesikia pia wagonjwa wa saratani wanapewa upasuaji. Hizi njia tatu ndo ziko za kutibu saratani kwa sasa?
Yes. Kwa hivyo kulingana na ile stage yenye iko, tutaweza kufanya upasuaji, aidha tuanze kwanza na upasuaji ama tupee dawa alafu tufanye upasuaji. Kwa hivyo tunafanya upasuaji, tunafanya chemotherapy, kupeana dawa, ama tunachoma, radiotherapy. Yes.
Hizi tatu zinaweza kutumika kwa wakati mmoja ama ni mbili tu kwa wakati mmoja?
Inategemea. Sana sana tukifanya upasuaji lazima upe mwili time ya kupona. Kwa hivyo mara mingi tufanya upasuaji, tunafanya upasuaji peke yake, mwili unapona, unaweza kufanya ile njia ingine ya matibabu.
Hapa kwenye Cancer Center au kituo cha kansa hapa mjini Machakos, ni matibabu gani ambayo mnatoa?
Pale Cancer Center tunatoa upasuaji, tunao madaktari ambao wamehitimu na tunafanya chemotherapy. Kwa wakati huu hatufanyi radiotherapy, tunafanya ile inaitwa connection na mahospitali mengine ama tunafanya ile referral. Tunatuma mgonjwa kwa mahospitali mengine ambao tunashirikiana na wao. Na kwa wengi ambao wanatumia kadi ya NHIF wanaweza kutibiwa hata kule na hiyo kadi ya NHIF. Yeah.
Kule ambapo mmewatuma kama wagonjwa wenu.
Yes, tumewatuma kama wagonjwa wetu.
Ni hospitali za umma au ni za kibinafsi ambapo mnawatuma?
Kuna zingine za umma, zingine za kibinafsi. Kumbuka Kenya, kuna mikakati ambayo iliwekwa ambapo mgonjwa wa saratani anaweza kutibiwa hata kwa hospitali za umma ama za kibinafsi kwa kutumia hiyo kadi. Kwa hivyo tukiwatuma popote wanaenda wanasaidika.
Kuna madhara yoyote ya haya matibabu? Matibabu ya chemotherapy, ya radiotherapy au upasuaji, kuna madhara yoyote?
Asante sana kwa hilo swali. Kama vile tunajua kila matibabu yana madhara yake, lakini kumbuka madhara yanatendeka kwa sababu tuseme kwa mfano kwa chemotherapy tunaweka dawa, hiyo dawa itaingia popote kwa mwili, itaenda iue cancer cells, lakini kumbuka pia kuna normal cells. So normal cells zikiuliwa ama zikikuwa affected, kuna uwezekano mtu atakuwa na madhara sana sana kusikia kutapika, kutapika kwenyewe inaenda kwa damu, kwa mifupa, kwa bone marrow. Kwa hivyo kiwango cha damu kinaweza kuenda chini. Kiwango cha damu kikienda chini, mgonjwa anaweza kusikia mwili hauna nguvu. Pia kuna tendency to bleed because kuna zile cells tunaita platelets zenye zinasaidia damu isitoke kwa mwili. Zikienda chini, Pia
Inakuwa rahisi mgonjwa kutoa damu, kuvuja damu.
yes, Yes, kuvuja damu. Alafu pia kuna hizi cells zingine tunaita white blood cells. Zikienda chini, mtu anakuwa na dalili za, anaweza kushikwa na ugonjwa. Anakuwa immunity yake iko chini, uwezo wake wa mwili wa kufight magonjwa unakuwa chini, kwa hivyo anaweza kupata magonjwa. Na pia tunakumbuka hii njia ya uzazi vile iko, kama tunafanya radiotherapy, kuna ile tunaweka kifaa kule ndani ambako tunachoma zile cells. Kumbuka tukiharibu hizo cells, kuna reaction ambayo itafanyika. Wengine wanaweza kuwa wanaona maji ama kauchafu kidogo kakitoka, of which after matibabu hiyo itaenda. Kwa hivyo kuna madhara kidogo ambayo pia tunatibu. Kama vile nimesema kutapika, kuna dawa ambazo tunapeana za kutapika. Tuko na dawa ambazo zina boost immunity ya mwili. Kwa hivyo mtu yeyote asiogope juu ya madhara. Madhara pia tuna manage ama tunatibu.
Niulize, mwanamke akipatikana na ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi na aweze kupokea matibabu na apone, kwa sababu kuna uwezekano wa kupona iwapo imetambulika kwa wakati unaofaa. Mwanamke huyo anaweza kupata mimba na kuzaa mtoto?
Mwanamke anapotibiwa saratani anaweza kupata mimba na akaweza kupata mtoto. Akipata mimba anaweza kuongea na daktari wake waone kama ni salama mtoto kupita kwa njia ya uzazi ama kufanyiwa upasuaji mtoto atolewe. Lakini mtu akishatibiwa anaweza kupata mtoto. Lakini kwa wakati huu ule wa matibabu tunahimiza yeyote asije akapata mimba, sababu madawa kama vile yaliyo na madhara kwa mwili wa mama, pia kwa mtoto yanaweza kuwa na madhara.
Hebu tueleze, umesema kwamba wakati mwingine mgonjwa anaweza kuja kwa hospitali akiwa kwenye kiwango cha mwisho au ile tunaita stage 4. Yaani hii saratani imeenea sana hata uweze kumfanyia upasuaji. Kwa maana kumfanyia upasuaji ni kumfanya mwili wake ubebe sana kuliko vile anaweza kustahimili. Na pia anafikia mahali hata ukimpa dawa ile ya mishipa, chemotherapy, kuna uwezekano itafanya hata maisha yake yapungue kwa haraka. Mgonjwa huo mnamweka kwenye matibabu ya aina gani?
Kuna ile tunaita palliative care. Palliative care ni ile kujaribu kwa uwezekano wowote ule kufanya maisha ya mtu yawe meaningful ama yawe yanaweza anafurahia kuishi. Kwa hivyo tunajaribu tuwezalo kumpa dawa ambazo zitapunguza maumivu ama hata tukimpa chemotherapy tunampea kupunguza makali ya ugonjwa na pia tutampea dawa zingine za kupunguza makali ya dawa. Kwa hivyo unapata huyu mtu tunasaidia kupunguza ile bad effect ya kansa. Tukijaribu tuwezavyo tuweze kufanya maisha yake yasikuwe ya kuumwa, yasikuwe ya mashida mengi. Kama damu imeenda chini, tunaongeza. Kama anaumwa, tunampa dawa ya kuumwa. Kwa hivyo unapata in palliation tunaangalia kufanya maisha yakuwe yana maana kwa huyo mtu. Yeah.
Anaweza kustahimili kuishi na pia hata kutangamana na wenzake akijua kwamba ugonjwa ambao ako nao ni ugonjwa ambao hautapona, lakini anaweza kuishi maisha ya furaha. Hapa kwenye hospitali ya Machakos Level 5 huduma hiyo inapatikana?
Hiyo huduma inapatikana pale Cancer Center na pia tuko na palliative care kwa hospitali ambapo kuna madaktari ambao wamehitimu, wanaongea na mgonjwa, wanamsaidia na pia wana incorporate family. Yes.
Ili kumsaidia kuweza kuhisi kama maisha yake yako na maana na anaweza endelea kuishi. Naam, asante sana. Kwa hivyo pia hiyo ni njia nyingine ya matibabu.
Hiyo ni njia ingine ya matibabu, ndio tunaambia mtu kwa stage yoyote ya ugonjwa kuna kitu ambacho kitaweza kufanyika. Mtu asiseme ako stage ya mwisho, haina haja aende hospitali kwa sababu hakuna kitu kitafanyika. Kunayo njia ya kumsaidia.
Na anaweza ikifikia ule wakati wa kupumzika atapumzika pia bila uchungu sana.
kwa amani Yes, kwa amani.
Naam, asante sana.
Na pia kwa palliative care tunaweza kusaidia mtu kujitayarisha hata kwa kupumzika. Yeah.
Mapumziko ya milele.
Mnafanya kazi na wanasaikolojia?
Yes. Kwa hivyo tunaweza kuongea na mtu aweze kuelewa ugonjwa vile uko, vile unaendelea na hata anajitayarisha kwa mapumziko ya milele.
Naam, asante sana. Hapo awali tulikuwa tumeguzia njia za kujikinga na saratani, lakini nataka tuingilie kwa undani sana kidogo, kwa sababu tumeweza kuona visa vya wasichana wadogo kushiriki kwenye tendo la ndoa vimeongezeka sana humu nchini, jambo ambalo linatia Wizara ya Afya wasiwasi na washikadau wengi wanatiwa wasiwasi kwa sababu ya ongezeko hili. Tunajua kwamba kushiriki tendo la ndoa kuanzia umri mdogo linakuweka kwenye hatari ya kupatwa na virusi vya HPV ambavyo vinaweza kupelekea wewe kuwa na saratani. Kwa hivyo tuguzie zaidi njia za kujikinga na saratani ya njia ya uzazi. Tuzungumzie zaidi hapo, angalau tuweze kumsaidia mtu kuelewa jinsi ya kuweka mwili wake salama na kuhakikisha kwamba anajikinga na ugonjwa huu.
Kwanza kabisa, kwa wasichana ambao wako na miaka 10 mpaka 14, serikali yetu ya Kenya imewezesha kupata vaccine, chanjo. Chanjo tunapeana sana sana kwa hao wasichana ambao hawajaanza tendo la ndoa, miaka 10 mpaka 14. Ni vizuri pia wasichana waelewe, akienda hospitali ni vizuri aseme ashaanza tendo la ndoa ama hajaanza. Kwa hivyo chanjo namba 1.
Na hii inapeanwa kwa wale wasichana ambao hawajaanza.
Hawajaanza tendo la ndoa. Tunahimiza mama zetu ambao wako na wasichana wawalete hospitali. Wengi wanasema chanjo itapunguza uzazi. Hakuna kitu kama hicho. Tukisoma nchi ambazo zilianza vaccination mapema ama chanjo, ugonjwa wa saratani ya njia ya uzazi umeenda chini. Kwa hivyo tunahimiza kila msichana ambaye ako huo umri aende adungwe. Yeah. Tunadunga akikuja na baada ya miezi 6. Hiyo haiwezi kashinda mtu yeyote. Miezi 6 hata kama ako shule atakuwa asharudi nyumbani. Njia ingine, wasichana wetu waache tendo la ndoa. Wengi wanafanya na watu ambao wamekomaa. Kumbuka huyu mtu amekomaa anaweza kuwa amekutana na watu wengi ambao wanaweza kuwa na ile virus. Wewe kama msichana mdogo unakutana na mtu ambaye amekomaa, njia ya uzazi wako haijakomaa. Mwili kuchukua muda kumachua. Acha niseme kumachua ndio wengi waelewe, kukomaa. Ile njia ya uzazi itaumia sababu msichana ni mdogo. Alafu hizo virus zikuwe hapo, chances zinakuwa juu sana za kupata ugonjwa. Kwa hivyo tunahimiza wasichana waache tendo la ndoa. Na kama mwanamke ameamua kuingia kwa tendo la ndoa, iwe na mpenzi mmoja. Hata wanaume tunawahimiza wawe na mpenzi mmoja. Sababu virus inatoka kwa mwanaume mmoja anapelekea kwa mwanamke mwingine. Kwa hivyo kama ako na wapenzi wengi, kama vile tuliona wanaume wengi Kenya wako na wapenzi kama 7 hivi. Imagine wakipelekewa kila mtu virus, naye akuwe na wapenzi wake, wengi watapata virus na hatujui ni wangapi wataweza kupata saratani. Kwa hivyo ningehimiza watu wawe na mpenzi mmoja.
Naam, asante sana. Pia uliweza kusema kwamba ukishiriki kwenye tendo la ndoa ni vizuri pia kujikinga. Tuelezee zaidi kuhusu kinga.
Tunajua kuna condoms, kunazo ambazo tunapewa mipira ambayo tunapewa na serikali bure na kunazo ambazo zinauzwa. Kama mtu ameamua, of which aturuhusu, ni vizuri atumie mpira. Lakini pia utafiti ambao umefanywa unaonyesha pia mpira hauzuii hiyo virus ya HPV.
Kwa hivyo ni muhimu sana sana kuzingatia kuwa na mpenzi mmoja, kisha usianze tendo la ndoa kabla ya mwili wako kukomaa.
Yeah, mwili kukomaa.
Na pia huu ni wosia kwa wazazi. Tumeweza kuona kwamba wasichana wengi na vijana wadogo wameanza kujiingiza kwenye tendo la ndoa kwa mapema sana. Wengine labda Ni hisia tu labda wanajaribu, wanataka kujaribu kitu ambacho wamefikiria ama wameona. Kwa hivyo ni wajibu wetu kama wazazi, kama ndugu ambao ni wakubwa kuliko wadogo wetu, kuweza kuhakikisha kwamba tunatoa wasia unaofaa ili kuhakikisha kwamba tunalinda watoto wetu, kwa sababu sisi tumekomaa, tumeelewa maisha, wao bado ni watoto. Kwa hivyo tuna jukumu la kuwalinda. Na pia kama wazazi pia na kama watu ambao wamekomaa, watu wazima, ni muhimu pia kuwa na maadili mema ili kuwasaidia watoto wadogo ambao wanakuja baada yetu, kwa sababu hatutaki vizazi vya watoto ambao ni wachanga wasiweze kufurahia maisha yao kwa sababu ati sisi tuliwaonyesha kuishi na wapenzi wengi au kushiriki tendo la ndoa na wapenzi wengi. Kwa hivyo mtazamaji, ni wajibu wako na wangu kuhakikisha kwamba tunakuza maadili mema ili kuboresha afya ya miili yetu na pia afya ya jamii. Mtazamaji, tukikaribia kukamilisha mazungumzo yetu jioni ya leo, tuzungumzie swali la mwisho. Tuliweza kusema kwamba saratani inaweza kuathiri sehemu zingine za mwili. Unapata damu, kiwango cha damu kinaenda chini, unaweza kuvunja damu kwa urahisi. Tuelezee ni vyakula gani ambavyo ni bora kwa mgonjwa wa saratani kuweza kukula kwa wakati huu.
Okay, kwa chakula tunajua vizuri, tumesoma about balanced diet ambapo tunahimiza mgonjwa wa saratani kukula balanced diet ambapo anakula proteins zitasaidia mwili kujitengeneza kama kuna mwili umeharibiwa na ugonjwa. Proteins ni kama mayai, kuna za wanyama na kuna za mimea. Mayai ni ya wanyama, inatoka kwa ndege. Kuna nyama, kuna maziwa na pia kuna za mimea kama maharage,
Ndengu.
ndengu na zingine ambazo tunaweza kupata. Hizo ni proteins. Pia tunahimiza sababu saratani pia inatumia nguvu. Kumbuka hii cell inakuwa kwa rate ambayo iko juu sana. Inatumia a lot of energy kwa mwili. Tunahimiza mtu akule vyakula ambavyo vinapea mwili nguvu kama mchele, ugali, lakini kwa kiwango ambacho kinafaa. Alafu pia vitamins. Tunahimiza watu wakule matunda, matunda ya rangi zote. Kuna matunda ya yellow, kuna matunda ya red, kuna matunda ya green. Pia tukiangalia vegetables ambazo ziko na marangi ya green, sababu hiyo ina boost mwili na inasaidia mwili kupata zile vitamins ambazo zinahitajika. Lakini pia tunahimiza watu wakunywe maji kwa wingi. Yeah, watu wakunywe maji inavyofaa. Kwa hivyo mtazamaji, naomba kila mtu aangalie kwanza chakula ambacho si tunakula na tuhimize sana watu wetu wakule mboga kwa wingi na matunda kwa wingi. Yeah.
Na pia kuzingatia wasikule vyakula ambavyo ni vina sukari nyingi, vyakula ambavyo vinapikwa haraka haraka kwenye mafuta mengi, ambavyo kwa sana saa hizi ndio vyakula ambavyo watu wengi wanavifurahia. Ni vitamu lakini sio salama kwa mwili wako. Naam. Asante sana mtazamaji, na kwako wewe pia kwa kuungana nasi jioni ya leo. Nikupe dakika moja au mbili umpe mtazamaji wasia wa mwisho haswa kuhusiana na umuhimu wa kufanyia uchunguzi wa mapema.
Mtazamaji mpendwa, ningesema ni vizuri mtu kufanya ile early screening. Kuna wengi ambao wamekuja wakafanya early screening, tukapata wako hata wako kiwango cha kwanza kabisa, mtu akatibiwa na akaishi maisha ambayo yanafaa. Kwa hivyo usiogope kuja hospitali, tutaweza kukuangalia vizuri, tutaongea na wewe, au utakuwa na uchungu wowote kwa kupimwa. Wengi wanaogopa uchungu, haitakuwa uchungu. Kwa hivyo kuja tukupime ndio ujue kama uko salama. Asante.
Na mwezi wa Januari najua kwamba hospitali ya Machakos Level 5 ilikuwa inatoa vipimo vya bure. Kuanzia ilikuwa tarehe ngapi hadi tarehe ngapi ya mwezi?
Kuanzia tarehe ya kwanza, mwezi wa kwanza hadi tarehe 31st.
Kwa hivyo mwezi wote mlikuwa mnatoa vipimo vya bure.
Yes, tulikuwa tunatoa vipimo vya bure. Lakini kama mtu ako na NHIF hata mwezi wa pili mpaka mwaka uishe, karibu Kama hauna NHIF unaweza kukuja, tutakuelezea na pia utapimwa.
Naam, asante sana. Asante sana kwa wosia wako. Mtazamaji, ugonjwa huu una mambo mengi ambayo tunaweza kuzungumzia, lakini muda wetu hili umeturuhusu kuzungumzia hayo tu kwa sasa. Unaweza kuendelea kutufuatilia. Hapa tunanuia kukuelimisha wewe kuhusiana na magonjwa tofauti, milipuko ya magonjwa, matibabu yanayopatikana na njia salama za kujikinga ili kuendelea kuboresha afya yako. Na jioni ya leo nimekuwa naye muuguzi Bernadette Ngumu ambaye ni muuguzi wa wagonjwa wa saratani na anahudumu kwenye hospitali ya Machakos Level 5. Ametusaidia hii leo kuelewa dalili za ugonjwa huu, njia za kupima na njia pia za kujikinga na saratani ya shingo ya njia ya uzazi. Mtazamaji, ni fahari yangu kila Alhamisi kukuletea kipindi hiki cha Afya Bora kwa Jamii. Asante sana kwa kuungana nasi na kwa kutuma ujumbe wako na arafa zako, tutazisoma kisha pia tuweze kujua nini tunaweza kufanya kila wiki ili kuendelea kukuelimisha. Asante sana, umekuwa nami Faith Ndeto jioni ya leo. Hivi sasa nampisha mwenzangu Zabel Macharia na taarifa za Undugu Matukio. Mtazamaji, usiende mbali.